Hapa tunaenda kwenye ngoma. Waandishi wote twende huku.
Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni utaratibu ambao unatolewa mbele ya makamu wa rais na kutoka Makamunde na tuzo nyingine ziendelee.
Sawa? Siende tena huku.
Naona viongozi mbalimbali, namwona pia katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Amos Makalla. Namwona pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Emmanuel Nchimbi. Hawa wote ni miongoni mwa viongozi waliofika hapa kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hamisi, mwambie huyu. Mwambie.
Namwona pia Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini. Namwona pia Mheshimiwa Ali Hapi, viongozi mbalimbali wa kisiasa wako hapa wanasubiri kumpokea Mheshimiwa Rais. Na naona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafika na anaionyesha ile tuzo aliyoipata, anaionyesha ile tuzo aliyoipata ya The Global Goalkeeper Award ambayo ametunukiwa na taasisi ya The Gate. Tunukiwa na taasisi ya The Gate, na yeye amekuwa ndio kiongozi wa kwanza katika bara la Afrika kupata tuzo hii. Na
Waandishi twende hivi. Waandishi twende hivi. Jamani tuna oya.
Njoo Victor, tulia. Tulia hapa.
Vipi?
Hapo.
Haya, Victor, mnataka nini sasa?
Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa tuzo.
Asante.
Amina. Na tuzo hii Mheshimiwa Rais ina maana gani kwa nchi yetu, lakini kwako pia? Hongera sana.
Tunzo hii ina maana kubwa sana.
Ndio.
Nadhani dunia imejua jitihada zetu katika kuleta huduma za afya, sio tu huduma za afya kwa ujumla, lakini hasa kwa mama na mtoto.
Ndio.
Kama mnavyojua, miaka 4 iliyopita vifo vya kina mama wakati wa kujifungua vilikuwa vinafikia 556 kwa kina mama 100,000 wanaojifungua. Hiyo ni nusu kwa nusu, nusu wanakufa, nusu wanapona. Lakini kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye afya, uwekezaji kwenye kujenga majengo, uwekezaji kwenye kununua vifaa vya tiba, uwekezaji kwenye kusomesha madaktari na wafanyakazi wengine, kuajiri wafanyakazi wa afya ya msingi, tumeweza kupunguza vifo vile vya kina mama na watoto. Kwa kina mama tumetoka 556 mpaka 104. Lakini lengo tuliloagizwa na malengo ya dunia inapofika 2030 tuwe na vifo 70 tu. Sasa tuko 104. Kwa hakika ikifika 2030 tutafikia lengo au tutapita kidogo, sababu jitihada inaendelea. Lakini kwa watoto pia chini ya miaka 5 tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye watoto wanaozaliwa. Na watoto wanaozaliwa tulikuwa tunawapoteza kwa mambo kadhaa. Wakati mwingine kina mama wanatumia dawa za kienyeji, wakati mwingine wanachelewa kufika hospitali, lakini hata sisi hatukuwa na vifaa vya kuokoa maisha yao. Sasa hivi tumevinunua kwa kiasi kikubwa, na wenyewe tutaweza kupungua. Kwa hiyo tunzo hii si ya rais. Rais ni mpokeaji tu, lakini ni ya wahudumu wa afya, kuanzia madaktari, maspecialist, wauguzi, hawa wakunga na wote wanaotoa huduma, mpaka wafanyakazi wale wa community health workers. Hii ndio tunzo yao. Ni tunzo ya taifa, ni tunzo ya sekta ya afya. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa sana.
Sasa.
Na sisi kama taifa tunashukuru kwamba sisi Tanzania ndio taifa la mwanzo la Kiafrika kupewa tunzo hii kwa jitihada kubwa tuliyoiweka kwenye sekta ya afya. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, ingawa umesema ni ya Watanzania wote, lakini kwako pia jitihada hizi wewe kama jemedari umetuonyesha njia.
Unajua kila jambo lazima kuwe kuna wanaita nini, utashi wa kisiasa.
Na utashi wa kisiasa ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi akiwa na utashi wa kisiasa wa kufanya jambo, hakika linakuwa. Kwa hiyo nakubali, nimeipokea kwa ajili yangu, Watanzania wote. Asante.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia matangazo na hakika hiyo ni tuzo ambayo Mheshimiwa Rais ameipata, na kama ambavyo walifuatilia asubuhi, tuliona matangazo ya moja kwa moja kutoka TBC. Sasa hebu upate uhondo wa ngoma hii.
Mmefanya kazi nzuri sana.
Haya, tayari twende. Twende. Waandishi wabaki huku huku huku. Bakini huku. Mwisho hapa. Bakini hapo. Naomba toke hapa.